Katika kila nyuma ya picha kuna story. Wengi wananifahamu kwa njia tofauti. Kuna wanaoniona katili, kuna wanaonihurumia, kuna wanaonipenda, kuna wanaonichukia. Wote huenda wako sahihi. But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Kajala ni mama. Kajala ni binti kwa wazazi wake. Kajala ni dada kwa wadogo zake. Kajala anapenda mtu mkweli, yani anapenda urembo, kuremba nyumba. Kajala anapenda kunukia. Yani mimi nikiwa natoka nyumbani sipulizii perfume moja, yani nisipopulizia aina tano nne tatu tofauti, naona kama sijapulizia. Yani nimetoka nimepulizia tu moja, siwezi. Kajala anapenda usafi. Na yani mimi napendaga kuwa mama wa familia, sema ndo sinaga tu bahati. Hivi nimpikie mume wangu sio nini nini. Napendaga sana. Sana. Yeah. Yani nakuwaga na hamu yani. Hata nikiwa na date mtu nimempikia afu hajaja kula nyumbani, naumia. Kwa nini? Yaani kwa nini hajaja kula? Yaani why? Hata kama nimekupikia makorokocho, wewe njoo ule.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Yeah, it means a lot. Kwa sababu hata nisipoenda tu siku moja nahisi kama kuchanganyikiwa. I think ni sehemu ambayo inanipa furaha. Nikienda gym, nikisweat, nikirudi nyumbani, nikioga, nikilala na kuwa na amani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inanifanya ni calm down.
Come on. Two, upper body geuza juu. One, come on. Two squats. Up.
Nafanya mazoezi popote, iwe gym yoyote, hata nikiwa hotelini, kama na sehemu yoyote ambayo nikifikia nauliza kitu cha kwanza, kuna gym? Wakiniambia kuna gym, mimi sina tatizo. Kwa hiyo nafanya mazoezi popote pale.
Kajala yuko hapa gym anafanya mazoezi kila siku ya Mungu, na mimi ndo trainer wake, Denzel trainer, ni official trainer kwake ambaye nakuwa namtrain kila siku ya Mungu. Lakini changamoto kubwa ambayo inanikabili mimi kwake yeye Kajala ni namna ya kuweza kumcontrol. Nashindwa sana kumcontrol, nashindwa sana kuicontrol akili yake kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious sana. Kwa hiyo hujui namna gani mtu anakuwa yuko happy na hujui namna gani mtu anakuwa hayuko happy. Na kuonyesha kazi inayofuata ni kwenye side. Unafanya hivi. Jumping squat, jumping squat, jumping squat. Unaniangalia lakini. Hello, Mapi. Oya. Nimekuonyesha zoezi Mapi. Let's go. Mapi, let's go. Kuna zoezi nimekuonyesha. Oya, twende. Ah, kwa serious basi kuna mazoezi. Chafanya zoezi.
Hata unajua mimi
Wewe. Wewe unifanya.
hata unajua mimi na chat,
Ila kulilio muda wote hapa. Ratiba imenishika na wanafunzi wengine.
nilikuwa na chat na mtu muhimu.
Concentrate basi.
He's a good trainer. Ni trainer mzuri sana. Yeah. Mimi napenda anavyonifundisha mazoezi.
Two squats. Up. Let's go, come on.
Yes. Kwa hiyo niko very strict. Kwa hiyo kama wewe yani umekuja labda tu ile legelege, yani unataka tu labda kuonyesha tu kwamba umekuja gym, ni mtu ambaye hamtawezana.
Wewe ukishika simu nikishika simu tutatumia muda gani?
Ah, nionyeshe. Nionyeshe.
Ah, kwa serious, breathe. Out, jumping squats nimekuonyesha. Up, wewe breathe. Okay? Make sure you do it ukiwa kwenye mazoezi, concentrate. Weka simu pembeni. Ukimaliza utatumia simu, sawa? We're ready to go. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Jumping squat. Let's go. Kwa serious mapi. Let's go. 1, 0, 4, come on. 2, let's go. Strong, go. 3, shape nyuma, come on. 4, let's go. Strong, let's go.
Sasa shepu nyuma iliondoka.
Shape weka nyuma. Kwa serious, nisikilize, nimekuonyesha shape weka nyuma. Position announcement ndio kila kitu. 1, let's go. Strong, come on. 2, sure, let's go. Strong. 3, let's go. Come on, strong, let's go. 4, come on, let's go. 2, yes. 5, let's go. 5 more, let's go. 6, let's go. 4 more, come on. 7, let's go. Come on. 3 more, come on. 8, 10, 2, 4, come on. 9, let's go. 1 more, come on. 10, thank you. Stop.
Denzel ameniboa kwanza leo. Yaani kwa ufupi ameniboa sana. Kwa sababu hajui hata na chat na nani, na ni mtu ambaye amenitumia message ni very important kwa sababu sijaongea naye muda mrefu, nilikuwa najaribu kumjibu. Lakini yeye kwa sababu amenipa mazoezi na ameona na kama namdharau. Sawa, mara nyingi nachezeaga simu na mkwaza. Lakini leo ameniboa, angenisikiliza kwanza. Mtu ambaye nilikuwa nachat naye yani ni mtu ambaye sijaongea naye muda mrefu sana. Na leo tu ameamua kunitumia message, tukawa tuna chat yani vitu vile vitatu. Nimefurahi kupata message yake kwa sababu hapo zamani nilikuwa siongei naye, japo he was my good good friend. Yani nilikuwa ni mshikaji wangu sana, lakini kwa ajili ya mahusiano ambayo nilikuwa nayo yalinigombanisha na watu wengi sana. Kuna watu wengi sana hadi sasa hivi mimi siongei nao because of that. Lakini nimefurahi amenitumia message Diamond, tumechati, yeah, tumeongea. I think tumerudi kwenye urafiki. Alafu yeye Denzel anakuja ananinyang'anya tu simu from nowhere, hajui hata, yani wewe unaweza unatumia message na Simba alafu usijibu. I feel good. Yeah, huu ni utaratibu wangu wa kawaida kabisa. Kila baada ya 2 weeks or 3 weeks nakuja nafanya facial and full body massage. Kwa ajili mimi nafanya mazoezi, mwili unakuwa unachoka sana. So hii ni kawaida yangu, kila baada ya muda nakuja kufanya. So tutakutana tena baada ya 2 weeks or 3 weeks.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Nikiangalia nyuma, mimi na mwanangu nakumbuka vitu vingi sana, na ndio maana ni namba moja kwenye maisha yangu, ukiachana na vitu vyote. Kitu ambacho hawakijui binadamu au watu wanaotuzunguka kwamba mimi ni mkali sana kwenye malezi. Kuna picha ambayo watu wanayo juu ya mimi na Paula ambayo inaniumiza na inaendelea kuniumiza kila siku. Kuna kipindi ilitokea, kuna picha ya wadada wako utupu, then ikapostiwa, ikasemekana ni mimi na Paula. Kilichoniuma sio ile picha. Kilichoniuma ni watu kufikiria kwamba mimi naweza nikaenda extent ile kupiga picha na mwanangu. Wasichofahamu kwamba Paula mimi nimembeba miezi 9 tumboni, nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Na sidhani kama kuna mama yoyote dunia sasa anaweza akafanya hivyo na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Wasichokijua watu, hakuna kipindi nimepata wakati mgumu sana na nilikuwa sina cha kufanya kama Paula alivyomtambulisha Rayvanny kama boyfriend.
Mama asichokifahamu, mimi ni msichana mwenye zaidi ya miaka 18 sasa na nina maamuzi yangu. Na yeye hajanitambulisha Rayvanny na wala hahusiki na chochote. Sijui watu wanamuonaje mama yangu. Nadhani hicho ndo kinamfanya aninyime uhuru wa kuishi maisha yangu. Mfano kama alivyosema, hakuna kipindi aliumia kama kuhusishwa na picha za utupu ambazo hatukuwa sisi. Watu hawajui kama mama ni mkali sana na alikuwa akinishika na nipiga kweli kweli. Lakini nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka. Na ndio maana mtu kama Harmonize alithubutu kunitongoza ingawa alikuwa boyfriend wa mama yangu. I hate him.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Paula, niingie? Nimekuletea chakula.
Bwana umeniwekea figo kidogo. Wali mwingi.
Figo kidogo?
Zinahesabika hizo 4.
Juisi umejaziwa.
Nini?
Open up, I want to talk to you.
Kuhusu nini?
First of all, I want to say sorry.
Sorry, I need.
Kwa kila kitu kilichotokea, nahisi kama nimekuumiza, nimefail like a mom to you. 'Cause wewe ni mtu ambaye unaniangalia mimi kwa kila kitu. Tuna bond kubwa sana mimi na wewe. Then I was supposed to stay na wewe kwenye kila kitu, lakini mimi nika fail like kama mama. Nikafanya maamuzi ambayo sahihi na wewe ulikuwa unanikataza kila siku. So I'm sorry.
Sio unataka kulia nini? Msema ishapita jamani. Eh? Mimi I'm okay. Usijali. Usilie. Haya imeshapita yani mimi mwenyewe nishasahau. You don't have to worry. Don't cry.
Okay.
It's again burn now. No, no, she's a record. Usilie, everyone makes mistakes. I'm okay.
No, inaumiza kwa sababu kuna muda mwingine kama mama nikifikiria watoto wenzio wanavyokuchukulia, wanavyokujaji kwa labda vitu ambavyo mimi nafanya au ujinga wangu, najisikia vibaya. Lakini sina cha kufanya. Mtu ambaye unanielewa ni wewe peke yako. Ndio maana nakwambia sorry.
Don't worry.
It
And silly, I already crying for one.
sawa. Hakuna watu ambao walikuwa wanajua Paula kuna kipindi alikunywa sumu alitaka kujiua. Hamna mtu anajua. Iliniumiza, ilinishtua sana. Na nachukua nafasi hii kumwambia Paula, I'm sorry. Nilimkosea, nilimwangusha kama mzazi, kama mama. I'm sorry, Paula.
Nimemsamehe mama. Najua na maisha yake na niliheshimu. Nadhani alizidiwa na nguvu ya mapenzi. Inatokea. Yeye ni binadamu na kukosea ni sehemu ya ubinadamu. We are good and I love my mom.
Speaking of that incident, najua nina lawama nyingi sana kwa watu wanaonizunguka, wanaonipenda, walioniamini, na sio Paula peke yake.
Binafsi kuna neno nilimwambia kabisa kwamba ajiandae, huyo kijana atakupiga na kitu kizito. Na kweli alipigwa na kitu kizito. Na this time watu ambacho hawakijui, K alichanganyikiwa, yani alichanganyikiwa. Mitandao inadanganya, but she was very frustrated. Yani ili tukio la pili hakukuwa na tukio exactly kitu gani, but alitaka kuchanganyikiwa.
Hakuna mtu ambaye anajua au anafahamu. Unajua kuna muda watu mnaweza mkawa mnamuona mtu like happy, wako wanapost wanafanya nini, lakini deep inside haujui kitu gani anapitia.
Kwenye swala la pete sasa, hiyo ilikuwa sini nyingine tena, hiyo ilikuwa sini kabambe. K, that was everything she wanted. Yani alikuwa very excited kuanzia preparation ya nguo yake, kila kitu alikiandaa. Paula ni kitu ambacho alikuwa hataki kukisikia. Yani Paula alisema ni bora nife kuliko kwenda kwenye event ambayo namuona mama yangu anaenda kuvalishwa pete na mtu ambaye sisi kwetu ni kama adui kwenye familia, mtu ambaye ametulaza polisi, mtu ambaye alidea mpaka kuonyesha utupu.
Kwa hiyo you can imagine vita ilivyokuwa. Kuanzia saluni, K anapambwa, Paula alikuwa alishasema yeye hata thubutu kuja kwenye ile event. So Kajala was crying throughout. Tunamwambia bwana tutaongea na Paula. So mimi nilikuwa na kazi kubwa sana ya kuongea na Paula, kumconvince, kumwambia Paula siku imeshafika. Mama yako ndo huyu, kitu amekiamua. Kama hii ni happiness yake, ni kitu ambacho unaona kitamfanya awe na furaha, twende tukamsupport. Yani hata sisi sio kama tunafurahia kumuona, but ndo kitu ambacho ni path ambayo ameichagua. Twende tu tukamsupport hivyo hivyo kishingo upande, tuhakikishe she is happy, then sisi tunaendelea na maisha yetu. So it was very tough for Paula. Hata mkiangalia kwenye event ya ile ya siku ya Paula, I mean ya Kajala, Paula alikuja very late na alikuwa kwanza nyumbani amelala. Mi nilitumia nguvu nyingi sana, na hiyo simple Paula alisema Aunt Cecy, ni kwa sababu ni wewe na kuheshimu, but hichi kitu mimi nilipanga kuto kutokea kabisa. Kwa hiyo nilitumia nguvu nyingi sana, nilitumia utu uzima wangu, nilitumia ustaarabu wangu kumwambia Paula twende twende. Alikuja dakika za mwisho alitokea, na Kajala alikuwa anajua kabisa Paula hawezi kuja. Ndio maana alivyokuja Kajala alilia sana, kwa sababu Kajala alichokuwa anatamani, alikuwa anatamani a balance, aone happiness ya mtoto na yeye at the same time awe happy kwenye mahusiano yake. Kwa alivyomuona Paula yuko pale alifurahi sana.
There is a surprise right here. Maybe hii inaweza kuwa ni surprise kwa Harmonize pamoja na Kajala, lakini si kwao tu, pengine kwa wageni waalikwa wote. Angalia red carpet.
Pocket
Nani ambaye anatujoin this time? Who's joining us tonight? Ladies and gentlemen, Paula in the building. Make some noise. Woo!
You don't try to supposed to dey jive come become person matter, person we don't mind.
Yeah. Wow.
Boy, when I land softly on the sofa floor.
Yeah.
So far so good.
Pigeni vigelegele basi kina mama. Twende sasa. Wolololo. Hey.
Lo,
Paula, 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 Paula wa Kajala. Twende. Wolololo. What a surprise. Yeah. Wow. That was so touching. Yeah. Awesome. Yeah.
Yaani katika clip ambayo naichukia ni hiyo. Kwanza najutia hata kwenda. Ningejua ningefuata hisia zangu. Yaani najisikia hata kutapika nikiona Rajabu this, Rajabu that. Yaani kiufupi sitaki hata kuiona.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
Nilienda sababu na heshima na mama yangu na si vinginevyo. Maana kwa mwanamume ambaye alitulaza ndani, mimi na mama yangu, hell no.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Kajala alinifata akaomba ushauri kwamba ni mshauri Harmonize anataka kumrudia waanze mahusiano yao upya. Binafsi mwanzoni nilimkatalia, nilimwambia sio kitu sahihi. Sikuona kama Hamo alikuwa yuko real, yani nilikuwa naona kama ana kitu kingine anataka kuja kukifanya. But mwisho wa siku Kajala akawa sasa kama tunataka kugombana, na hadi alikasirika kabisa kwamba hatumsapoti, hatumuelewi, that's a happiness, anampenda. Mi mwisho wa siku nilimwambia kabisa, if this is what you want, all the best. Lakini deep down mimi sikuona kama ile ni kitu sahihi yeye kumrudia, kwa sababu niliamini kwamba tabia za mtu hazibadiliki. But again sikutaka kumjudge, na nilimwambia kauli mbiu yangu kabisa, ulipo upo. Kama hichi ni kitu ambacho unataka kukifanya, niko hapa kukusupport. Yeah, kilichotokea alikiona na alirudi kwangu akaniambia, sijui ulikuwa unawaza nini ndugu yangu, but yamenikuta. Here I am, mnipokee. Na siku sita kumpokea, tulimpokea na maisha mengine yanaendelea.
Sikutegemea kama ningeweza kulala tena polisi kwa ajili ya mwanamume. Tena sio mwanamume tu, Harmonize. Tena baada ya kunifanyia tukio zito, nikamrudia mwanamume ambaye aliweza alidiliki hadi kumuonyesha utupu wake mwanangu.
Kwa sababu hata nikikumbuka that day ambayo tulikuwa tuko mle ndani, tena nimelala mimi na mwanangu. I remember sikuweza kulala kwa sababu Paula hakuweza kulala, ilibidi nimpakate usiku mzima amelala kwenye mapaja yangu kwa sababu alikuwa haelewi anafanya nini. Yaani nikikumbuka hiyo siku, yaani naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu. Na hii kitu siwezi kujisamehe kamwe. Siwezi.